Ni kilele cha habari za Wito. Kipi kimetendeka karibu nawe? Kitaifa na kimataifa.
Ni saa 3 usiku majira ya Afrika Mashariki. Hiki ni kilele cha habari za Wito. Msomaji wako ni mimi Queen Esther. Baadhi ya taarifa tulizokuandalia: viongozi waendelea kulalamikia hali ya usalama Kerio. IEBC yasema haina fedha za kukagua sajili za wapiga kura. Tunaanza kilele hiki kwa kuendelea kuangazia hali ya usalama katika bonde la Kerio ambapo licha ya wito wa mara kwa mara kutolewa na viongozi wa serikali kuchukua hatua ya dharura, hali hii yaendelea kuwa mbaya hata zaidi. Mildred Jael anaangazia taarifa hiyo kwa kina.
Watu wanane wameuawa kwa kupigwa risasi katika wikendi nyingine ya mapigano huko Kerio Valley. Wanane hao, miongoni mwao ni watoto wawili wa umri wa miaka 15 na 12, waliuawa katika mapigano makali ya risasi kati ya wafugaji kutoka jamii mbili zinazozozana katika shamba la malisho huko Chestan karibu na mpaka wa kaunti ndogo za Marakwet Mashariki na kaunti za Elgeyo Marakwet na Baringo mtawalia. Mamlaka ilisema washambuliaji wanaoshukiwa kuwa wa jamii moja walitekeleza uvamizi mwendo wa saa 11 jioni na kuiba baadhi ya ng'ombe na kusababisha mapigano makali ya kulipiza kisasi. Mkuu wa makao wa Rift Valley Mohamed Maalim alisema idadi ya washambuliaji waliojeruhiwa katika mapigano ya jioni watahojiwa mara baada ya matibabu. Nikiripotia kilele cha habari za Wito, Mildred Jael.
Hayo yanajiri huku viongozi wa vyama vya walimu katika kaunti hiyo wakitaka hatua kuchukuliwa kwa ajili ya kuhakikishia watahiniwa usalama wao wakati wa mitihani. Katibu wa chama cha walimu wa shule za upili katika kaunti hiyo Paul Biwott hata ametishia kwamba huenda ikawashtaki serikali.
Kwa hivyo naomba serikali wachukulie maanani na kuwe na usalama, hasa wakati tunapoelekea mtihani, na naomba serikali wasipotekeleza majukumu yao, kama kutakuweko na utatanishi wowote, hasa wakati watoto hao watakapokuwa wanafanya mtihani wao, sisi kama viongozi wa chama cha KUPPET na KNUT tutahakikisha kwamba tuta sue the government, tutawapeleka kotini ili hiyo mtihani ifutiliwe mbali.
Kwingineko ni kwamba miezi 5 kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika, tume ya IEBC sasa imeanza kuangazia sajili ya wapiga kura ambayo inadaiwa ina orodha ya wapiga kura ambao wanafaa kuondolewa baada ya kuaga dunia. Elvis Sambani na taarifa zaidi.
Hofu yazidi kutanda huku tukielekea tarehe ya uchaguzi mkuu Agosti 9 baada ya Tume Kuu ya Uchaguzi IEBC kuweka wazi kwamba bado haijarekebisha sajili ya wapiga kura. Hii inaashiria kwamba iwapo zoezi la upigaji kura ungefanyika hivi leo, basi bila shaka ingeibua tumbo joto, kwani bado majina ya waliofariki yamo ndani ya orodha hiyo. Sajili hiyo haijafanyiwa marekebisho tokea mwaka wa 2017. Aidha, tume hiyo imeeleza kwamba imeshindwa kupata shirika litakaloweza kuifanyia sajili hiyo marekebisho. Kaimu mkurugenzi wa IEBC Hussein Marjan ameeleza kuwa hawajapata fedha kutoka kwa hazina ya taifa ili kuweza kuifanikisha shughuli hiyo. Hii inaogofya kwani wafu watafufuka na kuweza kushiriki katika zoezi hilo kama ilivyoshuhudiwa katika chaguzi za hapo awali. Tume hiyo bado ina deni ya takriban bilioni 3.4 tokea mwisho wa mwaka wa 2019 iliyotokana na ECK kuelekea nyumbani. Shirika hilo la uchaguzi sasa limeweka wazi nafasi ya ajira kwa shirika litakaloweza kuifanikisha shughuli hiyo ya marekebisho ya sajili hiyo. Tume hiyo pia inapania kumwajiri naibu mwenyekiti mwingine baada ya Ezra Chiloba kujiuzulu miaka 4.5 iliyopita. Nikiripotia kilele cha habari za Wito, mimi jina langu ni Elvis Ambani.
Tukisalia katika masuala ya kisiasa ni kwamba seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Junior ameeleza ni kwa nini kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka anasita kutia mkataba na kinara wa ODM Raila Odinga. Taarifa hiyo ni kama Caxton Musyoka anavyotueleza.
Seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Junior ameeleza ni kwa nini kinara wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka amesita kutia saini mkataba wa muungano na aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga.
Kwenye mahojiano na NTV leo, Kilonzo ambaye ni mshirika wa karibu wa Stephen Kalonzo Musyoka ameeleza kuwa muungano wa One Kenya Alliance haukuwa umetia saini mkataba wowote wa makubaliano na vinara wake. Mutula pia amefichua kuwa kuahirishwa kwa uzinduzi wa muungano wa OKA uliokuwa umeratibiwa hapo jana ulitokana na mazungumzo ya hivi majuzi kati ya Kalonzo Musyoka na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria. Aidha, Seneta Kilonzo anayehudumu kwa muhula wake wa pili ameeleza kuwa OKA bado iko katika mazungumzo na vyama vingine kwa lengo la kuwaleta washirika zaidi wenye nia moja. Hata hivyo, mazungumzo kati ya OKA na Moses Kuria yameleta changamoto kwa muungano kati ya Stephen Musyoka na kinara wa ODM Raila Amolo Odinga, huku Moses Kuria akichukua msimamo thabiti kuhusu kufanya kazi na Azimio la Umoja. Nikiripotia kilele cha habari za Wito FM kutoka kaunti ya Makueni, jina langu ni Caxton Musyoka.
Tukiachana nayo, viongozi wa chama cha Pamoja African Alliance wametetea madai ya chama hicho kujiunga na kile cha Jubilee, wakitaja kuwa hatua hiyo haitawawezesha kuwa na usemi katika chama hicho. Mwanahabari wetu Eda Situma ameangazia taarifa hiyo kwa kina.
Viongozi wa chama cha Pamoja African Alliance almaarufu PAA kwenye kaunti ya Kilifi wametetea hatua ya chama hicho kujiunga na Jubilee, wakisema kuwa hatua hiyo itawawezesha kuwa na usemi katika serikali yao. Wakiongozwa na wakili George Kithi ambaye ametangaza kuwania ugavana wa Kilifi kupitia kwenye chama cha PAA, wamesema kuwa wana uzoefu wa kutosha katika masuala ya kuunda mikataba ya vyama na hakuna lolote la kuhofia. Akizungumza mjini Kilifi baada ya kuidhinisha jamii ya Gema, Kithi amedokeza kwamba katika miezi miwili ijayo huenda vyama vingine vya kisiasa vikasahini mikataba ya ushirikiano na chama chao cha Pamoja African Alliance. Kithi amesisitiza kwamba ni kupitia chama cha PAA ambapo maslahi ya wakazi wa Pwani yatashughulikiwa kikamilifu. Miongoni mwa masuala ambayo yamependekezwa yashughulikiwe iwapo ushirikiano wao na Jubilee utaunda serikali ni kutetea ardhi ya Pwani, vile vile kuboresha uchumi wa Pwani. Langu binafsi ni kuwatakia kila la heri wanachama wa PAA wanapojitayarisha kuunda serikali na Jubilee. Nikiripotia kilele cha habari za Wito nikiwa katika kaunti ya Kilifi, jina langu ni Eda Situma.
Tukisonga mbele, mwanamke mmoja amepongezwa kwa uongozi bora katika jela moja huko Busia, ambapo wafungwa wenzake wamemtaja kuwa aliyewasaidia kurekebisha tabia zao na kuwatia moyo kupitia ujuzi wake wa ushonaji. Mary Sheril ametukamilishia taarifa hiyo.
Kiongozi wa wafungwa wanawake apongezwa kwa uongozi bora Busia. Wafungwa huko Busia walimuaga kiongozi wao aliyekamilisha kifungo chake cha miaka 3. Kulingana na wafungwa hao, kiongozi wao kwa jina Jacqueline Mutoro alikuwa kiongozi mwema aliyewasaidia wengi kurekebisha tabia na kuwatia moyo kupitia ujuzi wa kushona nguo. Licha ya watu wengi kudhania kuwa maisha ya jela ni mateso tu, kwa Jacqueline Mutoro mambo ni tofauti kwani ameweza kujifunza ujuzi mbalimbali katika gereza hilo. Kutoka kwake katika gereza hilo limewapa wafungwa wenzake motisha kuwa siku moja watakuwa huru. Mkuu wa gereza hilo kitengo cha wanawake Patricia Makali amethibitisha kuwa mfungwa huyo pamoja na wengine wanaohudumia vifungo mbalimbali katika gereza hilo wana ujuzi wa kuweza kujitegemea na kuhudumia taifa kwa njia mbalimbali. Amewapongeza baadhi ya washikadau hasa mashirika ya kijamii ambayo yamejitolea kuhakikisha kuwa wafungwa wanapata mafunzo ya kuwawezesha kuwa na ujuzi. Nikiripotia kilele cha habari za Wito, mimi ni Mary Sheril.
Namna kwa sasa nampisha mwenzangu Jacob Mwendo na taarifa za kimataifa.
Serikali ya Ukraine wamethibitisha kuwa wanajeshi wasiopungua 70 waliuawa katika shambulio la makombora ya Urusi katika kambi yao ya kijeshi siku ya Jumapili. Shambulio hilo lilitokea kwenye eneo kuu la Okhtyrka katika eneo la Sumy ambalo kwa sasa limezingirwa na majeshi ya Urusi. Mpaka jana siku ya Jumatatu, kikosi cha dharura kilikuwa bado kikipekua vifusi kujaribu kutafuta manusura wa kombora hilo.
Hivi punde bunge la Ukraine limetoa taarifa rasmi kuwaenzi wanajeshi hao, likisema wanajeshi hao waliuliwa na makombora ya Grad. Huku vita zikizidi kupamba moto, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amevaa gwanda za jeshi na kuingia uwanja wa vita kutetea nchi yake. Zelensky amekataa ofa ya Marekani ya kumsaidia kuondoka Ukraine ili kuokoa maisha yake wakati majeshi ya Urusi yakiwa yameuzingira mji huo, ambapo amenukuliwa akisema, "Unapotushambulia utaona nyuso zetu, sio migongo yetu." Shirika la habari la Associated Press limeeleza likimnukuu afisa mmoja wa kijasusi kutoka ikulu ya White House ya Marekani akieleza kwamba rais huyo amekataa ofa ya kutoroshwa na Marekani na kuahidi kuendelea kupigania nchi yake mpaka tone lake la mwisho la damu. Msimamo wa Zelensky wa kuamua kuingia mwenyewe mstari wa mbele wa vita umesifiwa na wengi, hususan katika mitandao ya kijamii, hasa baada ya kujirekodi kipande cha video na kukanusha habari zilizokuwa zinaenezwa mitandaoni kwamba amekimbia nchi yake. Awali kulikuwa na tetesi kuwa rais huyo amekimbia nchi, ambapo alijitokeza na kuomba wananchi wapuuze taarifa hizo. Hilo ni jambo njema kwa rais kujitokeza kupigania nchi yake. Kila laheri taifa la Ukraine. Nikiripotia kilele cha habari za Wito kutoka mji mkuu wa Kiev, jina langu ni Jacob Mwendo.
Namna hapo ndipo napotamatishia kilele cha habari za Wito usiku wa leo. Kumbuka kuzipokea taarifa hizi mtandaoni na nyinginezo, wavuti ni www.witofm.co.ke, pale YouTube ni Wito Media Group. Nimekuwa wako Queen Esther, alamsiki.